Wasiwasi umeibuka kuhusiana na viwango vya maji katika mito kadhaa humu nchini. Sasa ikibainika kuwa ukosefu wa maji katika eneo la mashariki mwa Kenya umetokana na kukauka kwa mito na mabwawa katika eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo sasa wakitaka serikali kuingilia kati kutatua mzozo uliosababisha kusimamishwa kwa uchimbwaji wa bwawa la Yatta.
Viwango vya maji katika mto Thika unaotegemewa na mamia ya wakazi katika kaunti zaidi ya tatu vimeshuka. Akizuru mto huo, mkurugenzi mkuu wa idara ya maji katika eneo bunge la Yatta, Augustus Mboya, alisema ukosefu wa mvua kwa muda mrefu umeathiri mto huo na kuweka watu wengi katika hatari ya njaa na umaskini kutokana na kuathirika kwa mifugo na mimea yao.
When you talk of the Yatta Canal, so many households depend on Yatta Canal for irrigation and also water for use. The water canal, 14 kilometers from where we are, has dried up. There is no water flowing at all. And all these are really adding to serious challenges.
Water has not been blocked at Del Monte, as people were saying. The levels at the Thika River have really gone down. We've even went down all the way at the intake at Ngoliba.
Kulingana na viongozi waliozuru mto huo wakiongozwa na mbunge wa Yatta Robert Basil, mzozo uliopelekea kusimamishwa kwa uchimbaji wa Yatta unapaswa kutatuliwa haraka iwezekanavyo ili wakazi wa eneo hilo waweze kunufaika na maji.
The whole of Thika River, you can just see dry stones. So we urge all our leaders, we work together, we see how we can terminate this case at the court so that the Yatta Dam can be constructed, because that's the ideal source.
This is a worrying situation that I'm really urging the government, starting from our head of state through the Ministry of Agriculture and the Ministry of Water, to see how best we can move with speed and start the construction of the Yatta Dam. The time of politics in the dam construction should head. We should not be talking of politics now.
Kulingana nao, kiwango cha mvua katika eneo la mashariki mwa Kenya haiwezi kumudu mahitaji ya wakazi hao, na hivyo basi kuna haja ya kuchimbwa kwa mabwawa zaidi.
The Del Monte Company, they are not fully utilizing the water. They have stopped the irrigation using the Thika River because the water levels have really dropped. So we came along the river trying to check what could be the issue, and we have noted ideally these are effects of climate change.
Kauli zilizoambatana na zile za wakazi katika eneo la Mengili katika kaunti ya Machakos. Bwawa hili lililoanzishwa mwaka wa 1983 linasemekana kuwasaidia wakazi wengi hapa, lakini kupuuzwa kwake kulipelekea kukauka na hali ikawa ngumu kwa binadamu na mifugo.
Kuna mto ambazo zinaleta maji na unapata wakati damu yetu ilikataa kutunzwa vizuri, ndio maji ilianza kuharibika na tukaanza kuteseka, ndiposa ikakuwa flat.
Wanafunzi wakiathirika na hali hiyo ya ukosefu wa maji. Kulingana na wakazi, hata wakipata chakula cha msaada, bidhaa hiyo adimu huwatoa wanafunzi darasani.
Na ukipata wakati mwingine program za feeding in schools ikija, watoto lazima watolewe kwa madarasa waende watafute maji.
Hii damu ikichimbwa vizuri inaweza kutatua ile shida ya njaa tuko nayo katika hii sub location ya Mekilingi na Chua, na tunatarajia watu zaidi ya watu 7,000 waende kusaidika na huu mradi.
Kaunti zaidi ya 20 nchini zinakabiliwa na baa la njaa pamoja na ukosefu wa maji baada ya mvua kukosekana kwa muda mrefu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.